Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.
So Rayvanny Vanny Boy ameamua kufunga mwaka na ngoma yake ambayo inaitwa Nesa Nesa akimshirikisha Diamond Platnumz pamoja na Khalil Harrison. Ngoma tayari ipo kwenye YouTube na ina masaa 16 mpaka sasa hivi tunavyozungumza, ikiwa imeshapata watazamaji ama wasikilizaji zaidi ya 128,000. Hii sio mara ya kwanza pengine kwa Diamond na Rayvanny kushirikiana. Wameshafanya kazi nyingi sana. Kwa hiyo chemistry ya Diamond na Rayvanny sio jambo la kudoubt hata kidogo. Ni vitu ambavyo wamekuwa wakivionyesha kwa muda mrefu, na asilimia kubwa ya nyimbo zao nyingi sana ambazo wamefanya pamoja huwa zinafanya vizuri. So tayari wimbo huu kama hujausikiliza unapatikana YouTube. Tutapiga story kuhusiana na hilo, lakini pia swala la Chin Bees ambaye amelalamika kwamba Rayvanny amemgeuka kwa kuitumia hii idea ambayo yeye anadai waliipanga muda kidogo waitoe, ila Rayvanny akawa anakataa isitoke bila yeye. So Chin Bees kwa maelezo yake ni kwamba alisubiri isitoke and baadaye anakuja kushangaa leo hii Rayvanny anakuja kuiachia hii ngoma. Tutakuja kuzungumza haya yote kwa sababu Chin Bees ana ngoma yake ambayo ameitoa miaka mitatu nyuma inaitwa Nesa Nesa, na ukiangalia ni jina tu labda vimefanana, lakini idea ile kule ni trap ya Chin Bees, hii hapa ni ya mapiano. Hakuna ufanano wowote zaidi ya tu ya majina. So sijajua malalamiko ya Chin Bees ni yapi, tutaongea baadaye na Chin Bees, lakini kwa sasa fahamu kuwa hii ni recap, na mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco Donald pamoja na Jacob. Tuko sponsored by Maembe Motors. Hawa ni waagizaji wa magari kutoka katika nchi za Japan, Singapore pamoja na UK. So kwa wewe ambaye unahitaji kuagiza gari, unaweza ukawatafuta sasa hivi Maembe Motors, wao watakusaidia kukuagizia gari kwa muda mfupi sana. Lakini kama huna hela pia watakukopesha kwa muda wa miaka miwili, utakuwa ukilipa kidogo kidogo. So wako pale Posta, mtaa wa Azikiwe, jengo la Elite Tower, floor ya 9, ofisi namba 109, ama unaweza ukawapigia simu kwa namba 076913 5041. Kwa kama una shida yoyote ile inayohusiana na masuala ya kuagiza magari, basi Maembe Motors wanakuambia usichezee hela zako, nenda kwao ili wakuonyeshe thamani ya pesa zako. Tuko na Infinix ambao wao pia wanaendelea kukupatia ofa ya simu yao mpya ya Hot 50 Pro Plus, na nakwambia kwamba wamekuja na ofa kabambe. Unaponunua Infinix Hot 50 Pro Plus, simu nyembamba zaidi katika daraja la kati, utapata Infinix XE28 earbuds kwa kuongeza shilingi 10,000 tu na kufanya bei kamili kuwa shilingi 510,000 badala ya shilingi 547,000. Pia utapata ofa ya GB 96 za internet kutoka Tigo pamoja na warranty ya mwaka mzima. Promotion hii imekuwa ikifanyika mikoa tofauti tofauti ya nchi hii ya Tanzania. Mfano mzuri, tarehe 2 walikuwa pale Mwanza Dampo Center, tarehe 3 walikuwa Kahama soko la Mkulima, tarehe 5 na tarehe 6 walikuwa Arusha Bus Terminal. Leo tarehe 6, si ndio?
Yeah.
Yeah, kwa leo pia wako pale Arusha Terminal siku ya Ijumaa, na watakuwepo pia, wapo pia Moshi Stendi leo tarehe 6. Kwa hiyo kwa wakazi wa maeneo hayo, kama bado hamjajipatia simu hii, leo mlikuwa na hiyo fursa ya kupata hii simu kwa bei ya promotion. Naamini promotion kwa mwenendo huu itaendelea pengine wiki ijayo, na tutaweza kuwatangazia maeneo mengine ambayo Infinix watapita kuiuza simu hii kwa bei ya promotion, lakini kwa sasa inapatikana dukani. Hii ni simu nyembamba zaidi kuwahi kutengenezwa katika matoleo tofauti tofauti ya simu ambayo umeshawahi kuyaona. Ni aje wazee?
Ni vipi?
Kama kaa.
Tuko vizuri eh?
Always, man.
Kesi za wasanii kulalamikiana kuhusiana na kuibiana ideas, huyu kakopi wimbo, sio ngeni tena, zimekuwa mara kwa mara.
Yeah.
Au kukatwa verse pia sometimes.
Mtu amefutwa kwenye ngoma.
Yeah.
So Rayvanny jana baada ya kuachia, nitaomba utanisomea comment yake Chin Bees. Baada ya Rayvanny jana kuachia ngoma yake na Diamond, Nesa Nesa, amemshirikisha pia Khalid Harrison. Chin Bees akapita kwenye sehemu ya comments. Kwa wasiomfahamu, Chin Bees ni miongoni mwa rappers ambao wamekuwepo kwenye generation ya kisasa. Walianza muda kidogo, miaka kama mitatu, minne, mitano nyuma hivi. Alafu baadaye akaja kama ka slow down akapotea. So amelalamika kwamba alikubaliana na Rayvanny waifanye hii ngoma kwa idea hii ya Nesa Nesa, na baada ya hapo Rayvanny amekuja kuitoa kivyake vyake. Aliandika nini Chin Bees?
Aliandika tu da, we jamaa mieyusho sana. I say mbona Nesa Nesa tena brav. Kisha kama tusi na kusema bro, du we jamaa unadharau sana. Kisha akaja kuendelea kwa kusema hivi. Nesa Nesa ni idea yangu tulioifanya wote years back na umegoma nisiitoe bila wewe, alafu leo unaachia wimbo unaitwa Nesa Nesa. Akatusi tena na kusema brav. Au ndio dharau?
Okay.
Yeah.
So tutampigia Chin Bees hapa tumsikie kwa sababu si wenyewe kidogo tumekuwa confused. Kwa nini pengine analalamika wakati tayari miaka 3 nyuma aliachia ngoma ambayo inaitwa Nesa Nesa.
Aliachia ambao ni trap.
Yaani Chin Bees aliachia ngoma kwa sababu yeye ni mwana hip hop, muziki aina ya trap ambayo inaitwa Nesa Nesa miaka 3 iliyopita.
Yeah.
Sasa sijajua hiki ambacho anakilalamikia leo ni kitu gani. Kwa hiyo tumcheck Chin Bees hapa alafu maybe afanye tuelewe.
Yeah, man.
Afanye hii kauli yake ama comment yake make sense. Okay, simu yake inatumika.
Inatumika.
So nafikiri tutaendelea kumcheck baadaye. Tutaendelea kumpigia tuone kama ataweza kupokea. Lakini
Unajua ni mfululizo kwa Rayvanny yani kushambuliwa kama katika engo hii. Hata ile ngoma ya Sensema na Harmonize, kipindi ambacho tu ametease kuiachia, Baddest 47 akaja kusema kwamba kwenye ile ngoma kulikuwa kuna verse yake na ameshangazwa tu kwamba kazi imetoka afu naye hayupo, mpaka akaachia kionjo kabisa cha verse yake, lakini baadaye akaja kusema kwamba okay, amebless, lakini ilikuwa ni jambo tu la kutoa taarifa kwamba okay, sisi tunaachia kazi but tumekutoa, labda kama tutaruhusu kwenye project nyingine ambayo nitaona wewe ni sahihi na nini, lakini walimalizana kwa namna hiyo tu, licha kwamba sorry, Rayvanny na Baddest tayari walikuwa wamekwisha kufanya kazi nyingine before hapo.
yeah. Yeah.
Sasa si bora ya Sensema ambayo ukisikiliza mdundo inafanana na ile Sensema ambayo Rayvanny yupo na Harmonize, lakini Nesa Nesa ya Chin Bees ambayo imetoka miaka 3 nyuma.
Vinaendana. Hebu Chin Bees huyu hapa. Chin Bees.
Yes, hello.
Bwana Chris hapa kutoka Simulizi na Sauti. Nilisema tutaongea kidogo kuhusiana na issue yako na Rayvanny.
Yeah.
Hebu niambie mzee, unacholalamika ni kitu gani? Kwa sababu nilikuwa napitia kwenye akaunti yako ya YouTube na kwa kumbukumbu zangu ni kwamba miaka 3 nyuma uliachia wimbo unaitwa Nesa Nesa na ni wimbo wa trap. Sasa idea hii ambayo unaizungumzia Rayvanny amekugeuka na ameitoa na mlikubaliana mfanye wote, ni idea gani?
Ni hiyo hiyo kwa sababu hiyo track, original track nilifanya mimi na yeye.
Ile ambayo ilitoka miaka 3 nyuma.
Yani original yake ile, mimi nilirudi tena studio nikafanya verse ya pili kwa sababu kuna consequences zilitokea mimi na lebo yake. Yani wao walisema kwamba katika video yeye hajaonekana parts nyingi, akiwa unajua katika ile kuonekana kwamba mimi nikopo nimeonekana zaidi katika mavazi tofauti. Yani kuna vitu nikopo walitaka waongezee kwenye hiyo video. Katika hizo consequences hiyo ngoma haikuweza kutoka.
Okay.
Umeshanisoma? Kwa hiyo nikaja nilifuatilia sana kwa sababu director yenyewe nilimtoa nje, unajua ni gharama. Yeye mwenyewe pia kuna baadhi ya vitu niligharamia mpaka yeye mwenyewe kuwepo kwenye video. Alafu at the end of the day project imekuja kuwa haijatoka. Umeshanisoma, hiyo ni hasara pia. Inamrudisha mtu sana nyuma. Umeshanisoma? Kwa hiyo at the end of the day mimi nikapiga moyo konde, nikaenda studio nikarekodi verse yangu ya pili, nikaachia Nesa Nesa nikiwa mwenyewe. Umeona? Lakini at the end of the day yeye tena huyo huyo ambaye ile project haijatoka anakuja kuachaje Nesa Nesa, brother? Haiwezi ku make sense. Kwa sababu hata kama okay ni title ambayo kila mtu anaweza akaimba, lakini no, mimi ndo mtu wa kwanza kuisubmit hiyo project kwako. Umeshanisoma? Sasa kwa nini project inakuwa haitoki alafu at the end of the day inakuja kutoka title ile ile ya ngoma yako? Haiwezi ku make sense wakati mimi nimepata hasara kwenye title hiyo hiyo, bro.
Okay. So unachokilalamikia Chin Bees ni title hapa.
No, ninachokilalamikia, amechukua title ile ambayo nimemgea mimi.
Okay.
That's it. Kwa sababu yeye hakuwa na hiyo track. Track ni mimi ndo nilompelekea na track ndo tumefanya kwamba track yetu hii, title yetu inaitwa Nesa Nesa. That was my track. Umeshanisoma? Sasa hiyo track inakuwaje au kama mimi nimekutana na hizo consequences, kwa hiyo ina maana track haijatoka.
Yeah.
Umeshanisoma? Imekuja kutoka kwenye jinsi nyingine. Umeshanisoma? Alafu at the end of the day, umeona? At the end of the day, umeona? At the end of the day project inakuja kutoka, Rayvanny anaachia project yuko na watu wengine, title ile ile Nesa Nesa. Haiwezi ku make sense, brother.
Okay. So Chin Bees, kwa sababu nimekuelewa hapa, shida yako ni kwamba amerudia title ambayo wewe ulimpatia. Kwa sababu ukiangalia
Ambayo mimi nilimpatia, ambayo pia yani katika mtazamo wao iligoma kutoka, yani haikuweza kutoka. Kuna vitu watakavyoongezea kwenye video ambavyo kwa mimi mwenyewe na bajeti yangu, kwa sababu director nilikuwa nimemtoa nje na kila kitu, tulishindwa ku make it hapo.
Okay.
Ushanisoma eh?
Okay.
So kwa nini tena hiyo hiyo title inakuja kutoka? Yani haiwezi ku make sense. Kwa nini usifanye dunda dunda?
Usifanye kitu kingine ambacho kisiwe na ile title yangu ambayo ni tulikopo tunaitoa, tulikuwa tuitoe mwanzo.
Okay. So Chin Bees, unafikiri labda hii imekuathiri vipi kwa brand yako? Kwa sababu ukiangalia hizi ni ngoma mbili tofauti. Kinachofanana hapa ni title. Rayvanny ni ya mapiano, wewe ni hip hop, trap kabisa.
No, kitu ambacho inabidi uelewe ni kwamba hivi original version ya Nesa Nesa nimefanya mimi na yeye.
Okay, sawa. Nimekuelewa hapo.
Kitu ambacho inabidi uelewe yani, ambayo kumetokea consequences, ile project ikawa haikwenda out mimi na yeye. Kwa hiyo hapo mimi nilipata hasara
Okay.
kwa sababu tulishaishoot mpaka video, mimi video ninayo ndani, nime respect na sijaitoa.
Okay.
Umeshanisoma, nimeshashoot nayo video ninayo ndani. Of course hazifanani, lakini Nesa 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 ni one word on a hook. That's it. Yaani hata ukiimba kivyovyote ndo mule mule brother.
Okay.
Lakini at the end of the day tuachane na hivyo. Kwa nini sasa hiyo project okay imepangwa isitoke, yani kwamba imefanikiwa, haijafanikiwa kutoka. Umeshanisoma. Sasa kwa nini tena unakuja kutoa title ile ile wakati mimi ndo nimekuletea ile title? Na mimi ndo na wewe umefanya ngoma na mimi inaitwa Nesa Nesa. Kwa nini tena umefanya ngoma na mimi Nesa Nesa ambayo haikufanikiwa kutoka, alafu sasa hivi tena unatoa tena project tena ambayo iko vile vile, yani jina ndo vile vile. Sasa hiyo ina make sense vipi hapo?
So una mpango gani Chin Bees baada ya, kwa sababu jamaa ameshatoa ngoma, wewe unachukua action gani ama una mpango gani?
No, kwanza mimi cha kwanza namshangaa. Ina maana kwamba katika nani, katika issue zake alizofanya ameona kwamba yani kachukulia poa tu kwamba Chin Bees nini, wakati anasahau kwamba katika ile project tulioifanya mimi mwenyewe pia nimegharamia hapa. Nimegharamia hela nyingi. Tukisema tumuulize Jordan nimemlipa shilingi ngapi, it's a lot of money.
Umepoteza kama shilingi ngapi?
Yeah?
Ulipoteza kama shilingi ngapi?
Vitu vingine nitakuja kuviweka specific baadaye, lakini director sio Mtanzania, au sio? Director sio Mtanzania, amekuja Tanzania, mimi ndo nimesimamia kuanzia kuishi kwake, kula kwake, malazi, everything, accommodations namaanisha. Mpaka Rayvanny mimi mwenyewe kuna kwenye video nimesimamia baadhi ya vitu. Sio baadhi ya vitu nimesimamia mimi kwenye part yangu kwake.
Okay.
Umeshanisoma? At the end of the day project inakuja kutoka tena same title. Hainogi, haiwezi ku make sense.
Umejaribu kumtafuta Rayvanny baada ya kuona ametoa ngoma jana, ulijaribu kumreach out na nini?
Mimi nimemreach out, kasoma message yangu afu hajajibu chochote.
Okay. So hakuna chochote kile ambacho una plan kukifanya zaidi tu ya kushangaa.
No, mimi bado niko na watu wangu tunaongea kwamba hili swala limekaaje kwa sababu haijakaa fair.
Okay.
Yaani sio fair, haiko fair.
Bwana poa poa Chin Bees I say.
Okay, thanks a lot.
So ni Chin Bees hapo akiwa anaeleza. Ana make sense, mnamuelewa? Malalamiko yake nyinyi kwaona ana make sense.
Hapa nilikuwa nawaza kwa mfano, labda Chris wewe ni msanii na mimi ni msanii.
Yeah.
Yakobo nisikilize.
Yeah.
Labda ulikuwa na kazi, umenipa kolabo. Kazi inaitwa Maisha. Lakini hiyo kazi haikufanikiwa kutoka. Baada ya miaka 4 mbele ya mimi nakuja kutoa kazi inaitwa Maisha. Lakini maudhui sijui sound havifanani, yani tofauti, ni jina tu.
Kinachofanana ni jina tu.
So siruhusi kuachia kazi ambayo labda ina same title ya ile ambayo before ilikuwa tufanye, lakini ushatoa wewe hiyo miaka 4 nyuma, lakini baadaye mbele mimi nimetoa kazi na wasanii wengine yenye maudhui mengine, yani ukisikiliza idea tofauti, mfanano ni kwenye title. Nitakuwa nimekosea?
Sasa inategemeana.
Analalamika kwamba hata kwenye chorus pia, chorus yake naye inajirudia vile vile, Nesa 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 Nesa. Ushaelewa? Na hao pia kwenye chorus.
Unajua Chin Bees kulalamika ana haki. Ana haki kama msanii, si ndio?
Okay.
Ukizingatia kwamba kile ambacho yeye kimemkuta. Unajua sisi tunaweza tusichukulie uzito kwa kile ambacho labda yeye alipitia hapo mwanzo. Na ukizingatia namzungumzia Rayvanny ambaye alikuwa chini ya WCB. Miaka 3 iliyopita alikuwa chini ya WCB Rayvanny, si ndio?
Yeah.
Na alikuwa yule wa moto kwenye Prime. Na huenda alitumia gharama kubwa akiamini kabisa itakuwa na return kubwa. Lakini pia ilimkatisha kutokana na kwamba hasara aliyoipata, lakini push ambayo angetegemea kuipata kwa WCB kupitia kazi husika. Na ukizingatia Rayvanny ni msanii ambaye anaweza pia kurap. So hii ni kazi kidogo ambayo tunajua ange switch na ingeleta ladha fulani hivi, lakini ikawa ni tofauti hata kazi yenyewe ambavyo
Yeah. Ilitoka tarehe 17 Disemba, nilikuwa naangalia hapa mwaka 2020.
okay, you see?
So ina maana tarehe 17 ya mwaka wa Disemba hii itatimiza miaka 4. Kwa hiyo ni kitambo sana.
Okay, ni muda. So unaweza kuona namna gani ambavyo yeye mwenyewe ilikuwa imemkata. So Hiki ambacho kimetokea kwa sasa hivi, ameona labda ndio sehemu ambapo anaweza akatoa kilichopo kifuani kwake, kwa sababu unajua ni muda umepita, hakuna mtu ambaye alikuwa anafahamu kama kuna vitu ambavyo vimetokea behind curtains kuhusiana na wawili hawa. Ni kwamba waliamua tu kumalizana kiume kwamba okay, Chin Bees sawa amepata hasara na nini, labda alikuwa anategemea mengi makubwa kupitia kazi husika na mengine ambayo angefuata baada ya hapo, lakini ikawa ni tofauti.
Yeah.
Akaamua kurudi studio kama ambavyo amesema, si ndio? Akafanya kazi upya na kuiachia kivyake na maisha yakaendelea. Ilikuwa ni rahisi sana roho kumuuma kuona kama huyu jamaa mbona kama kanigeuka. Lakini ukirudi kwenye upande mwingine, amemlalamikia nani? Msanii ambaye alikuwa amekwisha kufanya naye kazi kwenye title hivyo hivyo na ideas licha kwamba ni tofauti na hata sound. Lakini kwenye mtazamo wa creativity kwenye swala la sanaa, mfanano wa title na hata sometimes locations, sometimes uwasilishaji kwenye films, kwenye muziki ni vitu ambavyo waga vinaingiliana kimtindo sana. Hata sampling, yani kuna baadhi ya kazi msanii anakataa kabisa, anasema bana, mimi hapa sija sample, lakini kwa sikio la shabiki ama mtu yote ambaye ana uzoefu kwenye muziki akisikia anaweza kusema mbona hapa kuna mfano na kazi fulani umekopi nani, na kuna watu ambao waga wanafunguliwa mpaka mashtaka. Lakini uchunguzi ukisha kuja kufanyika wanasema kwamba no, hakuna sampling ambayo imechukuliwa bila idhini ya mhusika nani. So hivi ni vitu ambavyo huwaga vinatokea. Mfano wa title, mimi siwezi nikasema kwamba kwa nini amechukua title ya mshikaji, kwa sababu ukiachana muda kupita, title nyingi tu huwaga zinafanana. Ukizungumzia si moyo moyo wangu, ukizungumzia si nakupenda, ukizungumzia hela, yani hizi ni majina ambayo huwaga yanajirudia pakubwa sana, si tu kwenye muziki wa Bongo Flava, sehemu zozote duniani tunafahamu namna ambavyo title za kazi za kimuziki huwa zinafanana.
Yeah.
Lakini sasa ni msanii gani ambaye katumia hiyo title? Ndio narudi kwamba ilikuwa ni haki ya Chin Bees kuweza kulalamika, lakini hiki kitu sidhani kama Chin Bees alikuwa anapaswa labda kukifanya hivi. And si nisemeje? Yaani Chin Bees sawa amefunguka yale ambayo labda alikuwa ameyatunza kwa muda mrefu, lakini imekuja kumuuma kwa sababu unajua nguvu inakosekana kwenye upande gani?
Yeah.
Uwasilishaji wa kazi husika, kwa sababu hii hapa ni ya mapiano, angalia wasanii ambao wameshirikishwa, angalia sound, kila kitu ni tofauti kabisa. Yaani kiasi kwamba ni ngumu kwa shabiki ambaye huwa afuatilia mambo kiundani kuweza kumwaminisha kwamba idea ilikuwa ni ya kwako, si ulifanya naye kazi ikashindwa kutoka na mengine ambayo amekwisha kuchukua nafasi. Ni ngumu mtu kuweza kumuelewa kwenye upande huo.
Yeah.
Lakini baada ya kuona imeshindikana ile OG yake, sikatoa yeye peke yake.
Okay, anachokisema ni kwamba nilivyomuelewa alitoa ile peke yake ambayo alimshirikisha Rayvanny na wakashoot kabisa mpaka video. Sema Rayvanny baada ya kutumia video final sasa hakupenda kwa sababu Chin Bees anasema scene zake zilikuwa nyingi sana afu ambadilisha sana nguo.
Yeah.
Kwa hiyo Rayvanny unajua kuna ile kwamba msanii mkubwa brand utanifunikaje.
Brand. Yeah.
Kwa hiyo unakumbuka kuna kipindi wana shoot Tetema ubishi wa Diamond na Rayvanny, mliangalia behind the scene
Kwenye nguo, yeah.
Yeah.
kwenye masuala ya nguo, wakawa wanabishana, nimekukalisha nimekufunika. Kwa hiyo nafahamu ni vitu ambavyo wasanii kawaida sana hivyo huwa wanavizingatia sana inapokuja kwenye swala la video.
Wanavizingatia.
Kama ameshirikisha ama amemshirikisha mtu hatopenda kufunikwa. So ndio hicho ambacho Chin Bees anakisema hapa, kwa maana ya kwamba kwenye kuvaa labda Rayvanny alichukulia tu itakuwa simple. So unajua video ya hip hop
Yeah.
Yeah, man.
hakupania sana kwenye kuvaa, alafu Chin Bees akaumiza sana. So Rayvanny kwa maelezo ya Chin Bees akataka ngoma hiyo isitoke. Na baadaye ndio hivyo kwa kuna mvutano kati ya management ya Chin Bees na Rayvanny. So Chin Bees akaamua kutoa verse ya Rayvanny, akaongeza verse ya pili, akapeleka ngoma mjini.
Unajua kwa nini pia kuna walaki ni kwa hicho ambacho amekisema. Kama tatizo ilikuwa ni Rayvanny kutokuwa pia kwenye seti nyingi na hata uvaaji, ilikuwa ni kitu cha kuextend. Yaani kwamba okay.
Waongeza scenes.
Yeah, ilikuwa ni kuongeza scenes na kuongeza mavazi.
Shida analalamika kwamba director alimtoa nje, kwa kwanza kumrudisha tena ni gharama.
Kulikuwa kuna uwezekano wa kumtumia director ndani kuongeza vipande.
Okay.
Easy, I'm telling you.
Lakini ninachokielewa ni kwamba mpaka wamefikia hapo, kama ni kweli anachokisema, inawezekana pengine kuna ugumu ambao uliwekwa na upande wa Rayvanny.
Labda kama kuna mengine.
Unajua tena mambo kama hayo.
Yaani labda useme hivyo. Hivi imagine Chris, umetumia gharama ya milioni 50, okay, tuseme milioni 20, si ndio?
Yeah.
Kwa ajili ya music video ama project nzima. Halafu upande mwingine ukaona kwamba hii video ipo sawa. Ukaja unahisi kwamba eti kuongeza au kufanya marekebisho ilikuwa inaweza okay, tuassume labda inaharimu labda milioni 5.
Isingechukua kazi kubwa sana. Yeah.
Utaogopa kwa cheki kiasi kama sehemu ya hasara Au ukaacha fedha yote ipotee milioni 20 ambayo umekwisha kuitumia.
Ninachokisema ni kwamba inawezekana pengine Rayvanny akasusa kabisa kwamba sishoot tena. Vitu kama hivyo inawezekana pengine vilitokea.
Maybe. Yaani ndio nasema labda kama kuna mwingine hapo sawa.
Yeah. So anachokilalamikia Chin Bees kiukweli unaweza kuona kama ni kitu cha kawaida. Lakini mimi pia namuelewa, labda ni maumivu ya kipindi kile ambayo aliyapitia baada ya Rayvanny kukacha kuzuia ngoma isitoke.
Kuzuia kazi isitoke.
Yes, hali wakati jamaa ameshatumia gharama kama ambavyo anasema. Kwa sababu haya malalamiko, na ndio maana hata kusema anamchukulia hatua, hakuna hatua ambayo atamchukulia Rayvanny hapa.
Yeah.
Hakuna kesi hapo.
Hakuna kesi.
Hakuna kesi, yani kama ni kesi hapa haipo. Hakuna namna ambavyo unaweza kusema jamaa kaniiga kafanyaje. Ila tu inawezekana pengine wazo la Rayvanny kuipa jina la Nesa Nesa hii ngoma, maybe amekumbuka kipindi hicho cha Chin Bees. Inawezekana pia.
Sure, kabisa.
Tulikuwa alisahau, labda akakaa
Lakini
Mambo mengi
kidogo akasema mbona kama kuna kitu fulani tulifanya na Chin Bees.
yes. Yes, lakini haiathiri ngoma ya Chin Bees. Ni sawa sana sasa hivi ukiingia YouTube ukaandika nakupenda, zitakuletea J Melody na ngoma nakupenda.
zitakuja nyingi sana.
Sijui kuna wale jamaa wa Kenya wana ngoma nakupenda, nani wanaitwa wale? Wasanii wengi sana wameimba nakupenda.
Wasanii wengi sana.
Sijui labda title fulani wasanii wengi wameitumia. Ila tu kwa sababu hawa wasanii kila mtu alitumia kimpango wake, hakukuwa na kushirikishana labda mwanzoni kwenye project ya mtu. Ndio maana unaweza kuona malalamiko. Chin Bees nafikiri analalamika kwa sababu tayari anahisi jamaa maybe kapata hilo jina kutoka kipindi kile. So ukijumlisha machungu ambayo anayapitia ya kutoswa na Rayvanny na kuzuia ngoma isitoke mpaka kuamua kumtoa Rayvanny, which kama Rayvanny angekuwepo pengine ngoma hii ingefanya vizuri zaidi kwa sababu Rayvanny ni mkubwa.
Yeah.
Nadhani hayo ndo anamsukuma kuandika hiki ambacho amekiandika. I don't know kama Rayvanny atamjibu. Tumejaribu kumtafuta Vanny Boy ila jitihada zimeshindikana, au sio?
Gonga mwamba.
So fahamu kwamba kwa wewe unayetaka kununua bidhaa sasa hivi ama kuuza, kuna soko huru kabisa ambalo lipo na ni soko la kimtandao. Hawa wanaitwa E360 Mart. Wao watakusaidia kukupatia hii platform, utauza bidhaa zako ama wewe mnunuzi utanunua bidhaa zako bila kuwa na shida yoyote. Utajisajili bure kabisa na kuweza kujiunga na hii platform ambayo inatumiwa na maelfu ya watu duniani. Watu mamia kwa maelfu wanatembelea hii platform kutafuta bidhaa mbalimbali. So hata wewe pia ambaye unauza, njoo huku, hamishia bidhaa zako huku kwa kuzipiga picha, fungua account kwa kujisajili, and then wewe unaposti na kuandika bei pale, alafu kuna wateja ambao wanapita huku, watakutana na bidhaa zako, watazipenda, watakupigia simu, mtafanya mauziano huko bila hata kusumbuana kwa maana ya kuonana na vitu kama hivyo. So E360 Mart ni soko ambalo limekuja kukusaidia wewe ambaye unafanya biashara, kukuongezea upande mwingine ama platform nyingine ambayo itakupatia wateja kwa njia ya mtandao. Rahisi sana, ingia kwenye description hapo utakutana na link ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenye website yao itakayokusaidia kukupa maelezo jinsi gani unaweza kujisajili, lakini pia kudownload application yao kupitia platform zote za Play Store na App Store. Andika tu ama search E360 Mart, utakutana nayo pale, utaidownload na utaanza kujisajili na kuitumia kama ni mteja ama mfanya biashara pia. So
Mmeionaje lakini kazi mmeionaje?
kazi ya Rayvanny.
Hii ya sasa hivi.
Well, it's a nice song. Yeah, it's a classic song, nice song.
Ni hit?
Hii ni kolabo ya ngapi ya Simba na Rayvanny?
Inazidi tano, zinazidi tano I believe.
Tukianza za nyuma zile Mwanza, Tetema,
Tetema, Mwanza.
Salome, nini? Salome.
Salome, yote mahiti hayo ambayo tumeyataja hapo.
Salome pia yupo Rayvanny.
Mwanza, Tetema, Salome,
Nimeachwa sitaki tena nitongoze.
ama Swali Nitongoze, pia ni ngoma kubwa. Wakaja Asumani kama umemtosa, walikuwa pamoja pia na kina nanilio, kina Jux.
Yeah. Ngoma nyingi sana mfanya pamoja.
Lakini hii tuseme haijafika kwenye ukubwa wa zile ngoma za nyuma. Unajua zamani ukisikia kwamba kuna collab inakuja kati ya Rayvanny na Diamond, inakuwa sio mchezo.
Okay.
Yaani mapokeo ya mashabiki inakuwa ni kwa ukubwa sana. Hata ukisikia tu ngoma ikitoka masaa matatu ya kwanza manne, unapata picha kazi hii itakuwa kubwa kiasi gani. So Nesa Nesa ni kolabo kali. Huyo Harrison ni dogo noma sana. Kwenye Koma Sava kafanya vizuri sana.
Yeah.
Hata ile biti la Mwamposa sijui nini nina nini yumo.
Hiyo kwa mujibu wenu, remix yenu sasa.
Yeah, kwa mujibu wetu. Dogo pia yumo, ni mtu ambaye anafanya poa sana kwenye mapiano.
Okay.
So yuko na watu sahihi Rayvanny. Lakini sijajua, labda unajua kwamba zikiwa mpya siku ya kwanza zikaona kawaida. Tuipe muda, tusiongee sana. Tukasema sio hit, ukashangaa baada ya siku 5 inakuumbua.
Yeah. Chupa likatoka, kideo kikatoka, afu ngoma
Mambo yakawa ni makubwa.
So kazi zingine ambazo hujazitaja hapo ni pamoja na Vumbi, kuna
ikafanya vizuri.
Vumbi.
Vumbi, kuna Amaboko.
Timua vumbi amabo.
Umekumbuka Amaboko?
Ama maboko.
Kuna Tetema, kuna Mwanza, kuna Iena.
Ni kazi nyingi sana wa jamaa wametoa afu zote yalikuwa ni mapini, yeah.
Nitongoze na zingine. Yeah, so tuambie unauonaje wimbo mpya wa Rayvanny na Diamond Platnumz akiwepo Khalid Harrison ambaye naye ameshirikishwa humu ndani. Umeusikia? Kama hujasikiliza tayari upo kwenye YouTube channel ya kwake Rayvanny, nenda kasikilize na pengine utakuwa na mengi sana kutuambia hapo chini kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Esco Donald pamoja na Jacob. Hii hapa ni Recap. Thank you so much for watching.
Ready to grow? Market, sell, and deliver like a pro with no tech skills needed. Welcome to E360 Mart, Tanzania's ultimate marketplace, bringing your products to millions. Sign up now. E360mart.com. E360 Mart. More customers, more sales, more success.